Mwanetu, inakuwaje mzee wetu?
Ase fresh sana.
Unyama C Son.
Unyama mwingi. Yeah.
Mwanetu, hivi siri ni ipi ya wewe kufanya hiti, lakini pia siri ni ipi ya wewe kufanya vizuri hapa Arusha, ukilinganisha kwamba Arusha ni sehemu ambayo wasanii wakali wapo wengi kinoma noma?
Siri ya mimi kufanya vizuri, huwa napenda sana kujichallenge na watu ambao wamenizidi.
Yeah.
Yeah, tukizungumzia wasanii ambao tayari wanasikilizwa sasa hivi wana masikio.
Yeah.
Huwa nikisikiliza nyimbo zao pindi zinapokuwa zinatoka huwa najaribu kuzichallenge mimi binafsi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano Marioo kafanya ngoma ya Tete.
Yeah.
Ni bonge moja la hit songs, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafanya najichallenge mwenyewe kupitia ile Tete. That's why nakuwa mara nyingi mimi ni mshindi kupitia challenge ya.
Maana yake unataka kuniambia kwamba mwanetu C Son ni mtu fulani hivi ambaye anajifunza kulingana na mabigi ambacho wanafanya, ndio maana anawini kwenye muziki wa Arusha, si ndivyo?
Yeah. Yeah, lakini pia pamoja na hayo ni juhudi binafsi, unajua? Yeah.
Au kuloga mzee?
Hapana. Kwa juhudi binafsi tu za mtu unapiga, unapasua, unatusu, yeah.
Okay.
Yeah.
Kila siku mimi nimekuwa nikihubiri sana mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Sawa, tunaona muziki wako una numbers, unafanya ngoma kali, lakini pia watu wanakusupport sana.
Yeah.
Bro, vipi kwenye mpango mzima wa mafanikio, nikizungumzia pesa? Muziki unakulipa kipesa au wewe muziki ndio unaudai mpaka sasa hivi?
Nikisema mziki au nilipi nitakuwa ni muongo.
Yeah.
Yeah, somehow unakuwa napata pesa show, nakuwa naandikia wasanii tofauti tofauti.
Yeah.
Yeye ni mziki pia unanilipa kwa nafasi tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna kitu huwa nakipata kwenye mziki.
Okay.
Yeah.
Upo kwa Mwanetu King leo wanaua show, wanafanya show kubwa.
Yeah, sure.
Bila shaka nawe ni mtu ambaye utaperform hapa.
Yeah, sure.
Ni mmoja ya kuja kumsupport Mwanetu King kwenye kitu ambacho anakifanya, au wewe umekuja kulipwa kwa maana ya kufanya show ya hela kama ambavyo wasanii wengine wanalipwa?
Ukimzungumzia C Son, C Son ni msanii mkubwa.
Yeah.
Yaani msanii ambaye anafanya poa. So ukisema uje kwenye show kama hii tena mazingira kama haya kidogo lazima kuna mazingatio kwa sababu the boss na imekaa kibosi. Kwa hiyo tumekuja kwa mabosi, tunafanya show kwa mabosi, kwa hiyo tunatisha kwa namna yake. So kuna kitu tunakipata hapa.
Mwanetu ambaye anamuonaga C Son, lakini mwanetu ambaye pia anatamani kufanya kazi na C Son anampata vipi?
Yeah.
Lakini pia mwanetu C Son ana mipango gani kuhakikisha kwamba huu mwaka mpaka unaenda kuisha amekuwa amefanya jambo kubwa au jambo ambalo amelipanga? Labda tukianza na jambo ambalo umelipanga mwaka huu, umejipanga vipi au unawaletea nini mashabiki, japokuwa kuna ngoma yako mpya ambayo inafanya vizuri sasa hivi?
Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu nishaachia kazi, lakini kumpata C Son unampata kwenye digital platform zote, C Son TZ. Yaani kila mahali ni C Son TZ, lakini pia kwa mtu ambaye atakuwa ananihitaji kufanya mi project au kufanya au kunishauri chochote au kushauriana au kufanya kitu chochote ambacho kinahusiana na mziki au nje pia na mziki, mtu ananipata tu kwa mawasiliano ya kawaida 07.
Yeah. Yeah. Utumii mitandao ya kijamii mzee?
Natumia mitandao ya kijamii, napatikana kote kwenye digital platform zote kama C Son TZ.
Mimi naitaka hiyo sasa. Okay.
Hivyo kote.
Okay.
Yeah.
Mwanetu anapatikana kama C Son TZ, lakini mimi naitwa Masinde TZ pia.
TZ.
Unaweza ukatufollow pia kwenye TV yetu kama HD Online TV.
Yeah.
Mwanetu, cha mwisho ni kipi kwa mashabiki na chochote kile ambacho unataka kuzungumzia?
Mimi naomba mashabiki zangu waendelee kunisikiliza, waendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii kama C Son TZ, lakini pia nawaahidi kufanya kila siku vizuri kwa sababu kila siku wanafanya poa na naamini they appreciate. So na appreciate pia mchango wa HD TV inazidi kutusupport sisi upcoming ambao tunakuja ni mastar kesho.
Yeah.
So na appreciate sana na nakubali sana HD TV, tuna appreciate sana bro. Yeah.
Basi hakuna noma mwanetu, mimi nikuache uende ukaenjoy show. Bila shaka tutapiga story zaidi mzee wetu, ama vipi?
Yeah, sure. Aisema noma sana, nakubali sana simze.
Gwara babu.